Uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa hizi za kimataifa naungana sasa na Ibrahim Rahby. Karibu sana Rahby.
Shukran sana.
Tuanzie na hili la Rwanda ambapo kwa muda sasa imekuwa ni jambo ambalo la kusemwa. Sasa kundi la kwanza la wahamiaji 7 wamewasili tayari kule Rwanda, lakini pengine tujikumbushe sababu ya wao kuondoshwa Marekani na makubaliano ambayo yalifikiwa na Rwanda.
Ukichukua simulizi ya Rwanda utaona kama kuwa Marekani walicheza ngoma ya Uingereza ndio wakatembea hapo, kwa sababu huu mpango ulikuwa ni mpango wa Uingereza wakati wa serikali za wa Conservative.
Wahamiaji wale ambao waliingia Uingereza kuondolewa.
Wahamiaji waliingia Uingereza, walikuwa wahamishiwe Rwanda. Na Rwanda ilishakubaliana na Uingereza mambo mengi, na hata baadhi ya fedha ilikuwa imeshahamishwa kupelekwa Rwanda kwa ajili ya kuandalia makazi ya watu hao. Sasa hili lilikufa kati ya Uingereza na Rwanda baada ya Leba kurudi madarakani, kwa sababu sera ya Leba ilikuwa hairuhusu tena kutoa huku. Lakini katika hili kuanzia Uingereza anafanya mpango wa kuhamisha wahamiaji kuwapeleka Rwanda, kama utakumbuka kuwa lilizua mgogoro mkubwa sana na wanasheria mbalimbali duniani ambao waliwasilisha mashtaka kuifungulia serikali ya Uingereza kuwa walipinga hilo swala.
Wengi walipinga.
Lakini yote kuwa Uingereza ilikuwa ndio imejiondoa BRICS. Ilikuwa kwenye ile kipindi cha Brexit. Kwa hiyo ilikuwa imejiondoa kwenye hiki kitu kinaitwa EU. Ilikuwa imeondoka EU kwenye ile Brexit yao.
Umoja wa Ulaya.
Sasa wakawa wamebaki kwenye mahakama ya haki ya Ulaya ambayo ilikuwa inawadhibiti, na wenyewe wakafanya mpango kuwa wahakikishe wako nje ili wasiweze kukamatwa na sheria zozote. Sasa kuanzia wakati huo lilikuwa ni swala ambalo linapingwa duniani, swala la kuhamisha watu inapingana na mikataba ya Umoja wa Mataifa kuwa haiwezekani watu ambao wamekimbia sehemu ambayo wanahisi ni hatari kwao na wamefika sehemu ambayo wanahisi ni salama kwao, halafu wakaondolewa kupelekwa nchi ya tatu. Sasa Marekani amekuja kucheza ngoma ya Uingereza. Maana yake Uingereza ule mpango ulifutwa, lakini akarudi pale pale. Lakini sasa Marekani kaenda nchi nyingi zaidi. Uingereza alikuwa kati yake na Rwanda, lakini tumeona Marekani katika kipindi hiki amewasilisha watu Eswatini, Sudani ya Kusini, ambapo wakazua mgogoro. Kuna watu Sudani Kusini waliwakataa, wakasema hatuwataki. Marekani akafunga visa kwa Wasudani Kusini wote mpaka wakubaliane na swala hili. Lakini tunaona kuna Uganda pia ambayo imekubali kuingia kwenye huu mpango na hii Rwanda. Yani kwa Afrika tunaona ni nchi nne ambazo zinatoka kwa Marekani. Lakini wakati tu Trump ameingia madarakani alihamisha pia wahamiaji wengine kuwapeleka El Salvador, lakini wengine walikuwa wamepelekwa Bahamas. Na katika nchi hizo ambazo zilikuwa zinapelekwa. Ajabu ya huu uhamiaji, huwezi kuona wahamiaji wanakwenda kwenye ulimwengu wa kwanza, yani nchi za ulimwengu wa kwanza, isipokuwa wanapelekwa kwenye nchi nyingine tofauti tu ambazo zinakwenda, kwa sababu kuna wahamiaji ambao walikuwa tayari ni wafungwa zaidi ya 200 walipelekwa El Salvador, wakaenda kwenye gereza kubwa kabisa kule la El Salvador. Sasa bado unaweza kusema moja kwa moja taswira kamili inakuja kuwa ulimwengu umetoka kwenye maadili. Yani yale maadili ya uwajibikaji imeondoka, kwa sababu hili swala usingelisikia kipindi cha ulimwengu unawajibika. Hauwezi, kwa sababu hizi kinaitwa sheria za kimataifa ambazo ulimwengu ulikuwa umejiwekea, usingeona watu wanazivunja kirahisi rahisi tu kuwa tunavunja, tunaamua kutekeleza hili, licha ya kuwa linaenda linapingana na sheria zote ambazo walijiwekea, lakini watu wanatekeleza. Lakini na kingine kuwa uwajibikaji ulivyoondoka ulimwenguni, ndio imekuja hili swala, kwa sababu hata nchi zenyewe ambazo zinawapokea pia zilitakiwa zikatae kuwa haiwezekani, kwa sababu hiki ni kinyume na hivi na hivi. Lakini umeona nchi zimekuwa ni fursa, yani kuwa unapopewa oda na Marekani kuwa bwana, hii hapa chukua, hakuna anayekataa, haraka haraka anasema yes, leta, hali ya kuwa anafahamu kabisa utaratibu mzima hauendani na sheria za kimataifa.
Tangu alipoanza awamu yake ya pili ya uongozi, ni moja kati ya kitu kikubwa Trump ambacho amekuwa akieleza kuwarejesha wale ambao hawana makaratasi yale ama utambulisho rasmi wao kuwepo katika taifa hilo. Lakini kati ya hawa 7 ambao wamehama, 4 wameelezwa kwamba watasalia Rwanda, lakini watatu watarudi mataifa yao, licha kuwa hawajaeleza ni mataifa gani ambayo wanatokea.
Wamesema warejee kwenye
Ni kwa kiasi gani hili linaweza kuathiri labda kwa namna yoyote?
Athari imesha kuwepo kubwa. Mfano kwa Marekani, hali ni tafrani tu imekuwa.
Na taarifa iliyotolewa na serikali ya Marekani mfano wiki jana kuwa walikuwa wanaanza kupitia upya visa zaidi ya milioni 55 za wakazi ambao kuwa wanaishi wenye green card, ambao hawana, wenye visa za masomo, za matembezi, zaidi ya watu milioni 55 ambazo zilikuwa zinapitiwa. Hata wale ambao wanatajwa kuwa walishakaa muda mrefu zaidi kuwa wanaangaliwa utaratibu wao waliingiaje. Sasa hii peke yake inaleta athari kwenye nchi kwa idadi kubwa zaidi ya namba ya watu ambao watapekuliwa kwenye hili swala. Maanake kuwa unasababisha mamilioni ya watu ambao anafahamu kabisa inawezekana mimi nilipita njia za panya wakati nafanya haya, lakini baadaye nikaja kutimiziwa mahitaji yangu yote ambayo kisheria natambulika. Sasa kwa serikali ambayo ni ya kihafidhina ya Donald Trump, wenyewe hawajali, na kwa sababu wanawarejesha kweli kweli, nchi nyingi zimesharejesha watu. Athari imegonga kwa nchi nyingi za Asia, Asia Magharibi, Asia Kusini sana na Afrika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu nilivyosema kuwa hakuna maadili ya hii nchi, kwa sababu kuna ombi hata Nigeria alipelekewa akakataa, akasema sisi hatuwezi tukapokea, kwa sababu yeye ana namba kubwa zaidi ya watu ambao wangetaka kurejeshwa kwake, kitu ambacho kuwa hata India naye ni hivyo hivyo katika nchi zenye wahamiaji wengi zaidi, pia Marekani, pia Wahindi ni wengi ambao pia Narendra alitaka kutumia urafiki wake na Trump kuwa huenda nisikumbane na hili, lakini naye kakumbana nayo kuwa wengi wanarejeshwa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao kuwa hauzingatii kabisa maadili.
Wakati ule makubaliano ya Rwanda na Uingereza, kulikuwa na mazingira ambayo yaliwekwa kwa hawa wanaohamia.
Uingereza
Vipi wakati huo?
Hata mara hii ukisikia taarifa iliyotolewa na Rwanda wanasema kuwa hawa, yani Rwanda ni tofauti na waliopelekwa Eswatini. Eswatini unajua, watu wanasema kuwa mashirika mengi ya haki za binadamu yalikuwa yanapinga watu kutolewa kwa sababu wanasema wanapelekwa kwenye nchi ambazo zina rekodi mbaya za haki za binadamu. Mfano, waliopelekwa Eswatini walienda gerezani. Yani wametoka kule gerezani wamekuja wamewekwa gerezani pia. Eswatini ni nchi ambayo hairuhusu hata vyama vya upinzani, kuwa hakuna upinzani, ni nchi ya kifalme. Sasa hili la Rwanda, Rwanda ilitangaza kuwa itawafanya wajihisi kuwa huru, wataunganishwa, watakuwa chini ya usalama, chini ya uangalizi wa serikali ya Rwanda, lakini pia watafunguliwa fursa nyingine za kuona kuwa wanaweza kuishi kwa amani na utulivu kabisa katika nchi. Lakini pia nchi ya Rwanda imesema kuwa imejiridhisha kabla ya kuwapokea kuwa hawa watu walikotoka ni wapi. Je, usalama wao ulikuwaje na rekodi zao za nyuma zikoje? Ndio maana imeamua kuwapokea. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo imetolewa.
Sasa mwisho, watu wamekuwa wakijiuliza wananufaika nini mataifa ambayo wamekuwa wakiwapokea sasa hawa wahamiaji.
Pesa nyingi sana wanazolipwa. Mfano Uingereza wakati ule, kwa sababu Uingereza iliahirisha kutuma watu, tayari ilikuwa imeipa Rwanda, ilitajwa kati ya dola milioni 100 au milioni 300 ambayo ilikuwa inakwenda Rwanda kwa ajili ya watu wachache tu. Sasa kwa namba ambayo inaonekana Rwanda itapokea kutoka Marekani, hawatozidi watu 250, ambapo wanalipiwa kwa kila kitu na serikali ya Marekani kuwa watapeleka, na kiwango cha fedha ni nyingi ambazo zinapelekwa. Kwa hiyo ni fursa kwa nchi zingine kuwa tunaingiza mamilioni ya fedha kupitia hawa ambao kuwa tunatakiwa tu tuangalie tu wako wapi, wanaenda wapi, wanafanya nini, huenda wakavutiwa.
Sasa utofauti unakuwa wapi pale ambapo wanahama na wanawagharamikia na wakisalia katika mataifa haya?
Tofauti na kuwepo kidogo kwa kubwa, kwa sababu serikali mfano ya Uingereza, serikali ya Uingereza ilikuwa inatumia mabilioni ya dola kwa ajili ya kuhudumia wakimbizi ambao tayari wamekuja kutafuta hifadhi kwa mwaka, fedha nyingi sana, ambapo wakilinganisha kuwa fedha ambazo watazitoa kuzipeleka kwenye nchi ambazo zitawaangalia ni ndogo sana. Kwa hiyo zinakuwa pungufu ukilinganisha maisha ya kati ya nchi na nchi.
Kwa zinakuwa pungufu. Naam, Umoja wa Ulaya katika taarifa nyingine umemwita balozi wa Urusi kule Brussels, na hii ni baada ya mashambulizi ambayo yamefanyika Urusi dhidi ya Kiev huko Ukraine, wakati huu ambapo tunatarajia kuwe na mazungumzo kati ya mataifa haya, lakini bado mashambulizi yamekuwa yakiendelea.
Kuna tafsiri mbili au tatu zinakuja kwenye mashambulizi ya jana yaliyofanywa na Urusi, ambayo haya sasa ndio mashambulizi ambayo yameua watu wengi zaidi. Unajua mashambulizi ya Urusi unaweza ukasikia mashambulizi makubwa watu watatu, watano. Jana namba imepanda mpaka 23 waliouawa. Na ni mashambulizi ambayo yametokea mji mkuu wa Kiev. Na moja ya kitu ambacho kimeguswa, halafu nimeshangaa kuwa Ulaya na washirika wengine ni kama wanakikwepa, kwa sababu mashambulizi haya yamepiga ubalozi wa Azerbaijan, lakini yamepiga ofisi ya diplomasia ya EU ya Ulaya.
Ya Umoja wa Ulaya.
Nakumbuka mwaka jana Israeli ilipiga ubalozi wa Iran Damascus. Irani wakamwandikia barua Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kuwa tuna haki ya kulipa kwa sababu unapogusa diplomatic, hii ni eneo ambao umegusa nchi.
Yani umegusa nchi moja kwa moja. Nadhani kama sijasahau ni kifungu cha 51 cha Umoja wa Mataifa ambacho kinaruhusu kulipiza. Sasa hawa EU ofisi yao ya diplomasia imeguswa na Urusi, na hawa karibu wote ni NATO, wana kifungu cha 5 ambacho ukigusa maslahi yetu umetugusa wote. Naona kama wanakwepa kugusa moja kwa moja kwa sababu kulipoguswa ni eneo diplomasia ya kwao.
Kwa nini unadhani wanakwepa?
Ni kuwa hawawezi kukabiliana moja kwa moja, kuwa kumbe hawazitaki cheche ambazo wanaweza wakazi support. Kuna kitu kimoja ambacho kinashangaza kwenye hili. Mfano,
Lakini hawa wamekuwa wakiwa support
wakisupport walitakiwa waingie.
Ukraine.
Mmeguswa kwenu, yani mnapoguswa diplomasia, yani mmepigwa kwenye maeneo ya diplomasia, manake nyinyi mmeguswa. Nimesema Israeli alipiga Damascus, ubalozi wa Iran, Irani alilipa kwa Israeli kwenda kushambulia. Sasa na wao wameguswa sehemu yao, yani kuwa hapa ni kama umepigwa nyumbani kwako. Sasa kama mmeguswa nyumbani kwenu tayari na nyinyi ni washirika wa NATO, mnatakiwa mtumie kifungu cha 5 kuwa tumeguswa wote. Sasa ilikuwa NATO waingie wakabiliane sasa na Urusi moja kwa moja, lakini hili hawawezi hata kulizungumzia kwa nafasi yake, hawataki kulijadili kwa pembeni. Lakini hii inatoa taswira nyingine ambayo ni naweza nikasema kama ni hasi, kuwa ukisikia hakuna kiongozi wa magharibi hajazungumza, yani kuanzia huyo Ursula unamuona Kala, sijui Keir Starmer, Merz, Trump, viongozi wote wa magharibi wameongea. Kwa nini kati ya vita ya Urusi na Ukraine raia wa Ulaya hawaungani na viongozi wao kushinikiza Urusi imalize vita? Yani huoni wala huoni hayo maandamano makubwa ya kusema kuwa tunapinga Urusi kile inachokifanya ndani ya ardhi ya Ukraine. Ni kwa sababu hii vita ni kati ya viongozi walio madarakani wa Ulaya dhidi ya Urusi. Lakini tazama mgogoro mfano wa Mashariki ya Kati, Ulaya ndio wanaongoza kuandamana raia. Yani maanake kuwa raia wa Ulaya hawaoni kinachoendelea Urusi na Ukraine, ila wanaona Mashariki ya Kati tu peke yake. Maanake kuwa wanaona double standard ya viongozi wao, na ndio maana wameamua kunyamaza kuwa kakabilianeni wenyewe moja kwa moja.
Naam, kule Israel tukiwa tunakamilisha, jeshi la hapo limetangaza mipango ya kufungua vituo viwili kule kwa ajili ya kusambaza misaada zaidi katika ukanda wa Gaza. Itasaidia kwa kiasi gani, kwa kuwa tumeshuhudia vikwazo vingi ambavyo wameshindwa kupeleka misaada?
Katika hiyo taarifa ulisoma pia Baraza la Usalama katika wanachama 15, 14 wote wamekubaliana kule kuna njaa na inahitajika msaada wa dharura, isipokuwa Marekani peke yake. Sasa ukitaka kuipata picha ya hapa ndio utaona kuwa jinsi namba inavyofanya kazi, halafu muundo wa baraza na uhakika upi kuwa mashirika yote makubwa ya kimataifa ambayo ndio huwa yanashughulika kabisa na misaada, Amnesty International, sijui Oxfam, Save the Children, mashirika mengi yameshatoa taarifa mara kadhaa kuwa utaratibu wa ugawaji wa misaada sio sahihi, kwa sababu tuna watu milioni 2.3 ambao ndio hasa waliopo Gaza. Kuna vituo vinne vya usambazaji. Wanakuambia kuwa watafungua vituo vingapi?
Wamesema viwili.
Vituo viwili. Hali ya kuwa wamefunga viwili. Tuna vituo vinne. Yaani wamefunga viwili sehemu moja, wanaenda kufungua viwili sehemu nyingine, maana yake tunabaki na sehemu vinne. Halafu angalia staili wanayoitumia kuwa vituo vyote vinafunguliwa kusini, sahihi. Lengo ni moja tu, ethnic cleanse, takaswa kabila, vurumusha wale watu watoke, kwa sababu ukiwa kaskazini mwa Gaza unakuwa ni eneo la karibu na Israeli, yani mpaka wa pili wa Israeli ni kaskazini.
Kwa hiyo kwa kufungua hivi vipya hakuna utofauti ambao unaweza ukaonekana.
Kusini haiwezi ikatokea tofauti yote, kwa sababu msambazaji mkuu wa misaada pale Gaza ni GHF, ambayo ukirudi kwa taarifa ya mashirika zaidi ya 120 yametoa taarifa kuwa lazima ifungwe, kwa sababu toka mwezi wa 5 mpaka taarifa ya jana Wapalestina 2038 wameuawa katika sehemu ya kuchukua misaada kwenye vituo vya GHF. Sasa utaratibu wenyewe wa ugawaji kuwa imekuwa ni kama wanasema ni mtego wa kifo unapokwenda kuchukua msaada. Kwa hiyo hivi vituo vinapelekwa kusini ili hawa watu wote waliopo katikati, waliopo kaskazini wahame waende kusini, ili tuweze kuwasukuma taratibu katika ule mpango wa Riviera ambayo Trump anauzungumza kuwa ondoa watu wote wa Gaza. Kwa hiyo yani watu wanasogezwa taratibu wawe kwenye mpaka wa Misri ili kuwasukuma kuwe kwepesi, yani ikifika ile tunawapushi tu, haya nendeni Sinai, wanatoka eneo la Gaza. Yani ndio mpango uliopo, wala sio bahati mbaya.
Shukran sana RAHBY, asante sana. Tunakamilisha hivyo.
Katika kuangalia mengi ambayo yanajiri kimataifa.